Kwenye kiti chako cha muujiza. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Na uandike kitabu kingine Marko, maana tuna Marko 4 mstari wa 37. Haleluya. Na Kutoka 14:14.
Nasoma Matendo ya Mitume mstari wa 16 mstari wa 25. Neno la Bwana linasema, Lakini panapo usiku wa manane,
Ndiyo. Lakini panapo usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa
Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu
wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu.
Na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Lakini panapo usiku wa manane wakaanza kumsifu Mungu, wakamwomba Mungu, alafu Mungu akawatambulisha hapo kwenye hiyo gereza. Halo.
Amen.
Hata kama uko kwenye wakati mgumu, hata kama upo kwenye gereza lolote, aidha ni gereza la kuzimu au la kuna watu wameinuka kukuonea, wengine wameinuka kukusingizia, wengine wameinuka kukusema mabaya, wameharibu habari zako, chochote kinasemekana kwako ni kibaya, chochote unafanya ni kibaya. Ukienda kwa kazi mambo magumu, ukienda kwa kazi matatizo, ukifika nyumbani matatizo, kwa majirani matatizo, popote unakuwepo matatizo. Upo katikati ya gereza, moyo wako hauna amani, nafsi haina amani, lakini siku inafika hapo hapo kwenye hayo mateso, hapo hapo katikati ya wabaya, hapo hapo katikati ya watesi, Bwana anashuka kukutambulisha. Bwana anashuka kukutambulisha kwamba aliyeingia gerezani na walioko kwenye gereza ni watoto wangu.
Amen.
Nini kilitokea?
Mstari wa 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu.
Ghafla pakawa na tetemeko kuu.
La nchi.
Wote tuseme ghafla pakawa na tetemeko kuu.
Ghafla pakawa na tetemeko.
Ghafla pakawa na tetemeko kuu. Haleluya.
Amen.
Sasa leo popote umefungwa kwenye gereza lolote, lazima Mungu akutambulishe. Kama jina lako iko kwa mganga wa kienyeji, hiyo madhabahu lazima tetemeko litokee. Tetemeko lazima litokee.
Amen.
Tetemeko lazima litokee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu inawezekana kachukua majina yako apeleka kwa mganga. Huyo huyo mganga moto unawaka huko. Tunaanza na hao, moto unawaka huko.
Amen.
Tunaanza kuwashughulikia hao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kaloga wengi, kaua wengi, kawafanya wengi kuwa misukule, lakini kwa bahati mbaya kachukua tena jina lako akaanza kazi na wewe. Hehe, Bwana anajitambulisha.
Amen.
Jina la mtu uliochukua, huyo ni mtoto wangu.
Amen.
Huyo ni mwanangu.
Amen.
Lazima tetemeko litokee. Lazima magereza ya kuzimu yafunguke.
Bwana
Bwana nitambulishe.
Bwana nitambulishe.
Bwana nitambulishe.
Bwana nitambulishe.
Bwana nitambulishe.
Bwana nitambulishe.
Haleluya.
Amen.
Misingi ya gereza ikatikisika. Malango ya ile gereza yalipofunguka. Malango yalifunguka.
Na mara hiyo malango yakafunguka.
Na mara hiyo malango yakafunguka.
Vifungo vyao wote vikalegezwa.
Vifungo vyao wote vikalegezwa, sio vya wawili, vya wote walioko kwenye ile gereza. Ndio maana ninakwambia kuna gereza unaweza fungwa na wale walioko gerezani waliokuwepo na watakao kuja wote wakakombolewa kwa sababu ulikuwa pale. Haleluya. Maana Bwana akishuka kukutambulisha anakuja kuwatoa wote.
Amen.
Haleluya. Ninakutabiria kupitia wewe kuna watu wataenda funguliwa.
Amen.
Kupitia wewe kuna watu wataenda kuona nuru. Kupitia wewe kuna nuru itaonekana kwa maisha ya wengine. Kupitia wewe kuna neema itaonekana kwa maisha ya wengine. Kwa jina la Yesu ikawe kwako. Ikawe. Mtu mmoja alisema, because I live I can face tomorrow. Kama ninaishi nitaona tu kesho. Haleluya. Amen. Mimi nakwambia utakuwa na upako wa kutisha. Wewe usiangalie tu teso uko nayo sahihi. Wewe mtafute Mungu, ukuwe na nguvu ya Mungu, upako wa kutisha.
Amen. Mstari wa 27.
Aha.
Mstari wa 27 neno la Bwana linasema, yule mlinzi wa gereza akaamka,
Ndiyo. Akaamka,
naye alipoona ya kuwa
naye alipoona ya kuwa
malango ya gereza imefunguka,
malango ya gereza yamefunguka,
alifuta upanga wake,
alifuta upanga wake,
akataka kujiua,
akataka kujiua,
akidhani ya kuwa
akizani ya kuwa
wafungwa wamekimbia.
Wafungwa wamekimbia.
Ila Paulo akapaza sauti yake,
Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru,
kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa.
Kwa maana sisi sote tuko hapa. Ehe.
Mstari wa 29.
Ndiyo.
Akataka taa ziletwe,
Akataka taa ziletwe. Ehe.
Akarukia ndani, akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Akarukia ndani, akitetemeka kwa hofu, Akawaangukia Paulo na Sila.
Mstari wa 30. Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu,
Kisha akawaleta nje, akawaambia, bwana zangu,
yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Pigie Bwana makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe yeye ni mlinzi wa gereza na yuko kwenye kifungo kwenye nafsi yake. Bwana aliposhuka pale akawakomboa wale wafungwa na mlinzi wa gereza akakombolewa. Haleluya.
Amen.
Akawainamia Paulo na Sila, ndugu zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? Ay, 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 vile Mungu ameheshimisha Paulo na Sila, popote utakuwepo Bwana akuheshimishe. Vile Mungu ameheshimisha Paulo na Sila gerezani, popote utakuwepo Bwana akuheshimishe na Bwana akutambulishe. Tembea na utambulisho wa Bwana popote utakuwepo. Ay, ay, ay. Haleluya. Sijaona wenye wanapokea, sio kitu cha kawaida. Mtu anawekwa kwenye gereza, malaika wa Bwana anashuka, malango yanafunguka, mpaka mlinzi wa gereza anashtuka na kuokoka. Ay, ay, ay. Popote utati, sijaona wenye wanapokea. Haleluya. Ni kitu kikubwa sana. Wale wakati wanaingizwa kwenye ile gereza walipigwa, wakaswekwa gerezani, wakatupwa huko tena na wakuu wa masinagogi na wakuu wa mji, na hawakuwa mtu, hata dhamana yao haipo, hata hakuna wa kuwadhamini. Lakini malaika akashuka usiku, nje misingi ikatikisika, malango ya gereza yakafunguka. Baadaye yule mlinzi wa gereza anaamka, malango ya gereza yako wazi. Alafu kwa ubabe Paulo hajakimbia na hakuna hata mfungwa amekimbia. Wakawa wanasubiri wafike wao ili waweze kujua huyu Mungu wetu. Vile sisi ni watu wa Mungu, hatufungiwagi kwenye haya magereza. Sisi ni watu wa Mungu, hatufungiwagi hapa, hatupaswi kuwa hapa. Wakawa wanamsubiri kwamba watafanya nini, maana hatuwezi toroka maadui, bali tunawasubiri maadui kwa sababu sisi Mungu atachea ushindi wetu. Halo, unajua ni kitu kikubwa sana. Hawajasema malango yamefunguliwa wakakimbia. Hawajakimbia, wakasubiri kwamba wamezuia mzamana, wametuweka ndani, wametupiga katikati ya mji na kwenye masoko, na wamezuia mzamana, na hakuna mwanadamu atakuja kutudhamini, maana wao wana vyeo na kwenye wana mamlaka. Lakini sasa Bwana amefungua malango na Bwana ameondoa vifungo vyetu. Tunawasubiri watasemaje katika hili. Bwana ajitambulishe kwenye maisha yako. Bwana ajitambulishe kwenye maisha yako. Bwana ajitambulishe kwenye maisha yako. Taa zinaletwa, anaona wafungwa wengine wapo. Alafu Paulo anasema wote tuko hapa, usijiue. Halo? Yule mlinzi akatetemeka, akatoa Paulo nje, akaanguka kifudifudi. Ndugu zangu, yanipasa nifanye nini ili niokoke? Halo? Unajua kuna mtu anaweza kukuweka gerezani, kumbe ni lango la yeye pia kukombolewa. Kuna mtu anaweza kukuchukulia uchawi, kumbe huo uchawi ni uchawi wa mwisho, hata kaa aloge wengine, maana Bwana anamkomboa na yeye. Halo?